Shida na mafundi.
Mafundi inategemea mafundi wa nini bana Konki?
Mafundi naongelea wanaoshona manguo.
Okay.
Wanaitwaje kwa Kiswahili? Seremala? Ama fundi anayeshona nguo anaitwaje?
Ah. Sasa seremala Konki.
Kwa Kiswahili fundi wa nguo anaitwaje?
Okay, kwa Kiswahili sitaki kujifanya kwamba najua lakini nitasema tu fundi wa nguo basi.
Okay, fundi wa nguo. Sawa sawa.
Yes.
So wenye mnajua mtatuambia fundi wa nguo kwa Kiswahili anaitwaje.
Haya, nahitaji tuambie pale Twitter.
Niko na shida na mafundi wa nguo sana sana.
Eh,
Haswa hawa ambao wanashonea wanadada manguo. Unapata anashonea mwanadada kitenge.
Okay.
Na ile material ya kitenge unajua inakuanga na methali. Methali ni refu lakini vile anaikata anapoteza kabisa maana ya hii methali.
Okay. Eh,
Ikishatokea kwenye nguo pale kwenye makalio ya mwanadada.
eh, eh,
Unapata mwanadada town anatembea amerembeka amevaa kitenge.
eh.
Lakini hapo nyuma imeandikwa sharti ainame. Sasa unashangaa mtaka cha mvunguni ako wapi? Unapata mwingine kamebeba vizuri karembo kanatembea tu tao pale Kakamega, labda ni Kisii, hapo nyuma imeandikwa ni 40.
Eh, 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 eh. Ni 40.
Sasa unashangaa ni bei ama ni siku za mwisho. Mafundi tafadhali, kabla ukate methali, please soma, hakikisha ina make sense.
Ah, haki ya nani bana Konki?
Hii mambo unashona kitenge unakata methali anyhow, inatokea tu mahali inatokea.
Eh, eh.
It's not good.
So good kabisa.
Sasa zingine mtu ako kanisani na methali ambayo iko hapo nyuma, sitaki kusema.
Eh.
Nusu ya methali, hapana.
Sema, sema tu Konki, wewe hitaji.
Hapana. Ah, la hasha. Hairuhusiwi.
Haki ya nani? Na, ni kitu ambacho kimewahi kukutokea Konki ama?
Ah, mara kadhaa.
Okay. Nani ukimshonea labda?
Ah, mimi nimeona watu wameshonewa.
Oh, okay Konki.
Sasa unapata mtu ameandikwa mgaga.
Eh.
Nashangaa huyu wa upwa.